Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo hii tumetembelewa na kiongozi mahiri, kiongozi shupavu ambaye yeye amekuwa mwanamke shupavu akitetea wanawake kwenye nyanja mbalimbali. Yeye ni mheshimiwa mbunge ndugu yetu Janejelly. Atajieleza vizuri, amefanya kazi kama anavyomsifia. Yeye ataanza mwanzo alipoanzia na hapa alipofika. Mimi nimemfahamu kwa miswada mingi sana na michango mingi inahusu wafanyakazi. Karibu sana Mheshimiwa Janejelly.
Asante sana Mheshimiwa Mwakagenda. Kama ulivyosema, mimi naitwa Janejelly James Ntate, ni mbunge viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye niko kwenye wingi ya wafanyakazi. Tunapatikanaje? Ni kwamba trade union zikiwa kwenye mwavuli wake wa TUCTA, na kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetoa nafasi za wafanyakazi, basi utudhamini ili uende kugombea. Lakini taratibu zingine zote za kupigiwa kura unapigiwa na wanawake wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa ndo nilivyopatikana, niligombea kupitia mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Ukimaliza uchaguzi kila mkoa unaleta mshindi namba 1. Tumekuja Baraza Kuu la UWT Taifa, tukachaguliwa wabunge wawili. Kwa sababu hizo nafasi ziko mbili. Kwa hiyo ndo Mungu akawa amenijalia na mimi nikawa mbunge wa kuwakilisha wafanyakazi.
Ndio. Huko kwa temu ya kwanza, lakini unaonekana kama ni mzoefu sana na pale bungeni sasa umekuwa kamishna, lakini si tu hivyo, umekuwa ukitoa michango ambayo kimsingi inasaidia sana serikali kuweza kuwatetea wafanyakazi. Hebu nielezee.
Mimi naweza nikasema dadangu Sofia ni kwa neema na neema.
Ndio.
Siwezi nikasema mimi ndo najua kuliko wengine wote. Ni kwa neema tu, lakini na kwa malezi.
Ndio.
Mimi nimekaa kwenye trade union muda mrefu.
Sawa.
Unajua wakati sisi tunaanza kazi, nimeanza kidogo nyuma kidogo. Wakati tunaanza kazi trade union ilikuwa sio hiari. Ukiingia ni lazima uwe mwanachama wa chama cha wafanyakazi, na wakati ule tulikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi.
Cha wafanyakazi. Ndio.
Kama jumuiya, kama unavyoona jumuiya ya vijana na UWT.
Jumuiya zingine.
Lakini baada ya kuja vyama vingi sasa, trade union ikatoka kwa sababu wafanyakazi hatutakiwi kuwa na ushabiki sana wa siasa, kwa hiyo tukawa independent.
Wanaamua.
Lakini kaendelea kuwa kiongozi kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni like kama uko kwenye siasa, lakini uko kwenye zile za harakati za kutetea maslahi ya wafanyakazi, kukaa mezani kuongea na serikali. Na bahati nzuri nikawa kiongozi wa mkoa, lakini baadaye nikawa ni kiongozi wa kitaifa.
Sawa.
Nilikuwa ni katibu mkuu wa wingi ile ya wanawake, kwa sababu kule tuna kamati ya wanawake.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa ni katibu wao mtendaji wa taifa.
Sawa.
Kwa hiyo kule ndo nilipopata uzoefu, ujengeje hoja, uteteeje, na unatetea ukijua kwamba hawa naoongea nao ndo waajiri. Kwa hiyo lazima uwe na adabu za kuongea nao.
Sawa.
Yawezekana ndo maana hata bungeni mimi kuchangia kwangu utaona ni kwa adabu na shauri, ni kwa hoja na shauri na naishauri serikali, si elekezi, unaishauri.
Ni kwa hoja, ni kwa hoja.
Kwenye ushauri wako wao wataona kama unafaa kufanyiwa kazi na unaweza ukaweka vizuri wafanyakazi, basi wanauchukua.
Unafikiri kuna shida gani kubwa sana kwa wafanyakazi mpaka sasa? Wewe kama mtetezi ambaye umebobea katika mambo yao, kutetea haki zao, kipi kinasumbua?
Mimi naweza nikasema kila zama zikipita, wanasema kila zama na kitabu chake.
Sawa.
Naweza nikasema hii awamu ya 6 mambo mengi ya wafanyakazi yamesikilizwa kwa muda mfupi, kwa muda mfupi.
Yamefanyiwa kazi.
Unajua mtumishi wa serikali huwa wana kitu cha kwanza wanajengewa nidhamu.
Sawa.
Si watu wa kugoma, si watu wa kuleta fujo, na trade union hicho ndo tulichokubaliana.
Sawa.
Majadiliano huwa ni mezani. Na mara nyingi watumishi wao wanachoangalia wapate maslahi yao, wapate haki zao za kimsingi, na wao wachape kazi.
Sawa. Sawa sawa.
Na ukiangalia ili serikali ifanye vizuri ni watumishi.
Sawa.
Utaona hata bajeti zote tunazopitisha bungeni, sheria tunazopitisha, miswada tunayopeleka, at the end wanaoenda kuweka kwenye utendaji ni wale wafanyakazi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ndo maana maslahi yao ukiangalia vizuri, nao watafanya vizuri.
Sawa.
Kwa mfano tulikuwa na ombwe la kutopanda madaraja muda mrefu, mshahara kutopanda muda mrefu, nauli kuchelewa za likizo.
Ndio.
Vyote hivi sasa vimefanyiwa kazi.
Uhamisho.
Uhamisho, mtu anahamishwa lakini alipwi hela ya uhamisho.
Ndio.
Lakini vyote hivi kimsingi utaona awamu ya 6 hapa wamevifanyia kazi.
Sawa.
Na ukisikia, kwa sababu we ni mbunge unazunguka, hilo kama ombwe limetulia, watu madaraja yao yamefanyiwa kazi.
Nauli zao zimelipwa madeni. Alafu kulikuwa na kuchelewa kwa pension na kwenye mfuko naona sasa zimepelekwa trillions of trillions, wanaanza kulipwa kwa mtiririko. Kwa hiyo hilo unaweza ukaona kwamba serikali imejitahidi na kusikiliza ushauri wa trade union. Na ninachoshukuru wabunge wote wa tukianza na watumishi na nyie mnanisaidia. Kwa hiyo tunaona mambo yanaenda.
Yanaenda
Yanaenda kwa kweli. Kama yapo matatizo hayawezi kuisha kwa siku moja. Ni taratibu, stage by stage.
kabisa kabisa. Kuna shida ya wafanyakazi wa watu binafsi, wa makampuni na nini, hao wanafanyaje? Na wewe unawasema kwa sababu sawa inaweza wasiwe kwenye mfumo wa trade union ya kwenu, lakini sauti yao itasikika wapi?
No, wafanyakazi binafsi, hata even msichana uliye naye ndani, wana chama chao cha wafanyakazi ambacho vyote viko chini ya TUCTA.
Okay.
Hawa nao tunawasemea, lakini wao sasa maslahi yao ni waziri wa kazi, vijana na ajira, Mama Ndalichako.
Sawa. Sawa sawa.
Yule ndatakaa na mwajiri ambaye ni ATE, watakaa na wale vyama vyao vya trade union na trade union yao watajadili.
Sawa sawa.
Wakishajadili wanatoa mapendekezo.
Sawa sawa.
Mapendekezo yanaenda kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana husika. Lakini nayo ni lazima urudi kwa wale walioajiri kama nyie na kuangalia hali ikoje.
Sawa.
Kwa mfano utaona tulipita kwenye COVID, tulipita wapi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo sasa wao isingeenda pamoja na sisi kupandisha mishahara. Kwa hawa ni wanategemea wazalishe, wanategemea wafanye nini, lakini mimi imani nayo hapa swala lao linafanyiwa kazi na suni nao mishahara yao itabadilika kabisa.
Sawa sawa. Itabadi. Sasa kuna wakulima. Mkulima naye ni mfanyakazi, lakini ufanyakazi wake ni kilimo. Analima mpaka anazeeka. Na tunafahamu ukizeeka unapata pension wengine. Tunalizungumziaje? Mimi huwa naitafakari kidogo. Nasema watu wameongeza pato la taifa kwa sababu wasipolima chakula kipo. Lakini wakishazeeka nguvu zimeisha basi. Hivi unajipangaje? Mimi najua wewe ni mtaalamu wa kujenga hoja.
Sasa nikwambie kitu kizuri, kuna TIPAU, ni trade union ya wafanyakazi wa mashambani na wakulima.
Sawa.
Lakini sasa wa TIPAU ndo wanaleta konsani za wakulima na Wizara ya Kilimo ndo tunaweza tukasema inahusika na mkulima moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Na usishangae hiyo ndo unaweza ukakuta inatokea pembejeo saizi wamesema wasajiliwe watapewa ruzuku ya pembejeo, wasajiliwe watasaidiwa kitu fulani, zinakuja block farming
Kwa hiyo waanze kujisajili kutoka kule waliko vijijini.
kuko vijijini.
Sawa, sawa.
Na ndio hicho utaona Mheshimiwa Bashe saizi na anachopambana nayo, ndo anasema kuna namba ya siri.
Ndio. Ndio.
Namba yako ukipewa usimpe mtu mwingine.
Sawa sawa.
Ile namba ndio itakusaidia wewe kupata pembejeo.
Pata pembejeo.
Kwa hiyo nao wakulima wameangaliwa, hawajaachwa.
Sawa. Aha. Kwenye awamu ya 6.
Kwenye awamu ya sita wameangaliwa, hawajaachwa. Ruzuku imeenda nyingi na nyie ndio mmepitisha bajeti ya kilimo.
Ndio.
Unaona imeongezeka bajeti ya kilimo almost kama mara tatu.
Yeah, imefika. Ndio.
Kwa hiyo nao wakulima wameangaliwa kwa njia nyingine. Wameangaliwa kabisa. Uliona ilipotoka crisis ya mahindi hayanunuliwi, zilitoka hela faster faster kwenda kununua mahindi yao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kuangaliwa kwenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe pamoja kwamba ni kiongozi lakini ni mama.
Wanaangaliwa.
Hebu tuambie upande wako wa pili. Ni mama mwenye familia, unawezaje kusimamia majukumu yako na ukafanya kazi wakati huo huo? Una balance vipi? Na ninafahamu wewe ni mwanamichezo pia.
Mimi na balance kabisa. Yaani ndio nakwambia kwa neema. Ndio inapokuja neema ya Mungu. Mimi unavyoniona hapa nina watoto watatu na wajukuu watatu.
Sawa sawa.
Lakini na wa balance.
Ehe. Wajukuu jamani, na hivyo unavyoona.
Usione hivyo ukafikiria mdogo, lakini mpaka na wajukuu watatu na nina wa balance.
Ehe. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nitawa balance na ni Mungu anakusaidia. Unajua kwenye kubalance ni Mungu.
Uko sahihi.
Kwa mfano utaona tuko Dodoma muda mrefu kwa sababu last born bado yuko sekondari.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa sababu yuko boarding na make sure na mbalance, kama sikwenda mimi weekend kumtembelea, lazima mtu aende au baba yake aende.
Basi mtu aende.
Ukimwacha ni mtoto wa mwanasiasa.
Sawa sawa.
Ndo hapo tena hii niitumie kuwaasa wakina mama wengi sisi wanasiasa, mara nyingi ndo unaweza kukuta watoto wanaharibika.
Sawa sawa.
Mimi namshukuru Mungu nimeenda kwa sababu hao wawili tayari wameshajitegemea, lakini kuna huyu mdogo wao.
Sawa.
Kwa ni lazima usimfanye aje kuzichukia siasa kwamba labda sipate.
Na labda nikukatishe, sio tu mwanasiasa, watoto wa wachungaji, utakuta mtoto wa mchungaji ameharibika, mtoto wa mwanasiasa kama unavyosema ameharibika.
Yes.
Kwa hiyo unavyotoa huu wosia, Ni kwa wote.
Ni kwa wote, lakini na neema ya Mungu iwepo pia, kwa sababu watoto wa aina hiyo wanashambuliwa sana.
Wasaa. Sana, sana.
Wanashambuliwa sana, ukienda kiroho wanashambuliwa sana.
Sana. Sana.
Watoto wa wachungaji, watoto wa viongozi wakubwa wanashambuliwa sana. Na inaweza ikawa ni hataki hizo zinakuja kusudi sasa wewe ushindwe kufanya yale unayoyafanya, na labda ushindwe hata kwenye jamii kutoa uso wako, kwa sababu kutoa sasa, yeye mbona mtoto wake mlamba unga, mvuta bangi, changu doa, atatuambia nini?
Majukumu yako. Kamshinda.
Lakini na wewe sasa ndo hapo Mungu akupe maarifa uweze mtoto kumlea kwa njia zimpasavyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lazima ujitahidi kuwa kucheza naye man to man.
Sawa sawa.
Mimi kwa mfano hata mtoto anaposoma ile shule kila mwalimu ananijua.
Sawa sawa. Sawa.
Ninaweza weekend nikaamua kumpigia kila mwalimu wa kila somo.
Safi.
Doga anaendeleaje, anafanyaje, wataniambia. Sasa nikikaa naye namwambia wewe umeanza tabia fulani, umefanya, anashangaa anazipata wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na yeye saizi alishajua ni lazima aende mwendo anaenda kwa usalama, kwamba mama yuko nyuma anafuatilia.
Sawa sawa. Yuko nyuma. Sisi kama viongozi wakati mwingine tumefanya vibaya, tumekuwa bize. Najua kuna mambo ya foleni kwa wanaokaa mijini, lakini sio tu hivyo, kwa ambao wako hata mashambani, unamwachia msichana wa kazi, unamwachia kaka wa kazi akulelee mtoto wako. Ukiwa kiongozi unaanzia nyumbani kuwa kiongozi bora. Tuko na Mheshimiwa Janejelly. Yeye ni mbunge, anawakilisha wafanyakazi Tanzania katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametueleza mambo mengi sana, lakini bado tunataka kujifunza kutoka kwake. Yeye ni kamishna wa bunge pia. Amekuwa ni mbunge wa mara ya kwanza, lakini utafikiri amekaa zaidi ya vipindi vitatu. Mheshimiwa Janejelly, nafahamu wewe ni mwanamichezo.
Karibu.
Unazungumzaje michezo hasa kwa watoto wa kike? Kwa sababu tuna Twiga Star ile ya wasichana, tuna ngumi, kuna wanaocheza wasichana, lakini si tu hivyo, michezo iko mingi ya volleyball, basket. Wewe kama mwanamichezo, najua unacheza basket. Hebu izungumzie kidogo.
Mimi kwa kweli Mheshimiwa Mwakagenda naweza nikasema awamu ya sita sijui imekuja na vitu gani. Unajua zamani hata wakisikia waziri ni waziri wa habari, huna big deal naye. Lakini leo una Wizara ya Habari chini ya Mheshimiwa Mchengerwa na Mheshimiwa Gekuru wamefanya maajabu sana.
Ndio.
Lakini maajabu wanayafanya nini? Kwa sababu yule mbeba maono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameiangalia kwamba
Ameweka dira yake.
michezo inaweza ikaajiri hawa watoto wengi wa kike, ikaajiri vijana wetu, na amewekeza kule kwenye budget.
Sawa.
Uliona amepewa budget nzuri sana, na saizi wanafanya mambo mazito sana.
Sawa sawa.
Tulikuwa hatujawahi kusikia sisi timu zetu za wanawake, sijui football, sijui nini, wanafika walipofika. Leo hii umeona under 17 wamefika robo finali.
Walipofika. Dunia.
Wamewaendesha wa Marekani kwenye kombe la dunia, mpaka wanasema hawa ni watoto wetu wa Kitanzania waliozaliwa Morogoro, waliozaliwa Kagera, waliozaliwa Dodoma.
Kabisa. Kabisa.
Kumbe kila kitu ni kuweka juhudi.
Sawa sawa. Wasisubiri kuna mechi ndo wanaanza kuweka kambi.
Ndio wanaanza inakuwa nani crash program tena.
Yeah, hapana.
Tuwekeze kwamba sasa na yenyewe imekuwa ramani, imeionyesha Tanzania. Kuna ambao walikuwa hawajui Tanzania lakini wanaielewa sasa kwa kupitia hawa wanamichezo.
Kabisa. Kabisa. Safari hii tuna rais mwanamke na kitu kikubwa alichokifanya cha Royal Tour. Ile tumeiona hata Wizara ya Utalii imeonyesha jinsi ambavyo kwamba tumepata sasa watu wengi wanakuja. Sasa Janejelly mbunge, wewe unaiambia nini serikali kujipanga? Kwa sababu ni kweli rais amejitokeza kwenda kutangaza Tanzania, lakini wanakuja watalii, customer care iko vizuri, kwa sababu wanaweza kaja afu akasema sirudi tena Tanzania kwa sababu kuna watu fulani hawakunipokea vizuri. Sasa sijui unaiambiaje wanao waliopewa hilo jukumu, kwa sababu rais kafanya sehemu yake, iliyobaki ni ya utekelezaji.
Mimi nasema hivi, Mungu naye ana shani zake. Kama mama mwenyewe anavyosema kwa kauli yake kwamba yeye ameingia kwa kudura ya Mwenyezi Mungu. Yeye hakujipanga kwamba anaenda kuwa rais, lakini Mwenyezi Mungu kaamua yake, kawa rais.
Ndio.
Mimi mambo anayofanya yani nashindwa kuyaelewa, na inanipa kuelewa kwamba kumbe kuna vipaji vya wakina mama vimefunikwa.
Ndio.
Viko vipaji vya wakina mama vimefunika. Yeye amekuwa kioo. Imagine alikuwa ni makamu wa rais. Hakupanga kwamba mi program zangu nikiwa rais nitafanya hiki, nitafanya hiki. Ghafla ni vupu unapewa hiyo nafasi. Lakini ameonyesha ujasiri wa ajabu Kwa muda mfupi kaja na hizo plani za Royal Tour, kaja na plani za kuinua mchezo, kaja na plani za kuwasaidia wafanyakazi. Yani ni unaangalia unasema wajasiriamali, yani kila mahali anagusa na anapogusa panafanya vizuri sana.
Wajasiriamali.
Kwa unaona kwamba kuna vipaji vya wakina mama vimefunikwa. Na hii ya Mama Samia hii itufanye wakina mama kusimama imara, kuanza kufunua vipaji vyetu, tuzubutu. Mimi nimeanzisha foundation ambayo nataka ifunue hivi vipaji. Ifunue hivi vipaji, isaidie na hawa wakina mama kutoka kwenye boksi la kujifungia wazubutu.
Na kuona kama wao ni wakupewa tu.
Wao ni wakupewa tu, nasubiri kupewa. Au wao mimi nikifanya hivi wataonaje? Kwa hiyo tufunguke kwenye hilo boksi na tuanze kujiona kwamba sisi tunaweza tukasimama tukafanya.
Sawa sawa.
Kuna wakina mama wengi hawafanyi, mheshimiwa, wanaogopa kwamba nikifanya nitaambiwa kuna aliye nyuma ananibeba, kuna anayefanya hivi.
Kwamba huwezi kufanya bila mwanamume mpaka akubebe.
Yani niitumia hata kwa sisi wazazi. Mimi utaona nimechelewa kuwa mbunge, kuwa kwenye siasa sana. Lakini saa zingine ukienda kwa mzazi unamwambia nataka kufanya hivi, swala la kwanza utakalouliza nani amekubeba? Kumbe huna aliyekubeba.
Sawa sawa.
Lakini sasa Mama Samia amekuwa kioo cha kutufanya wakina mama twende tukafanye.
Tuonekane. Kuna wanawake waliopewa dhamana wapo, tunawafahamu kwa sababu tuache nafasi ya urais, lakini kuna watu wamekuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wengine walimu wakuu ni wanawake. Hawajatuwakilisha vyema, wapo. Waliotuwakilisha vyema wapo, lakini wapo ambao hawajafanya vizuri. Unawaambiaje? Na hasa kwa sisi wanasiasa, kuna wanaume wengine wanasema mimi siwezi kuruhusu mke wangu awe mwanasiasa, akienda bungeni ataniacha. Na tunafahamu wako baadhi wanaweza wakaenda isiwe sawa. Wewe unasemaje kwa hilo?
Mimi kwanza nimalize hili la Royal Tour, niseme kinachotakiwa kufanyika kwa wizara yetu ya Maliasili na Utalii, na bahati nzuri wamewapa wakina mama wawili wasimame kwenye hizi shule zetu zinazofundisha customer care, zinazofundisha mambo ya tours, tuangalie zinatoa kitu gani.
Sawa. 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 Sawa.
Lakini hata hao wenzetu wanaotaka kuwekeza kwenye mikoa ya kitalii, mathalani Arusha, Kilimanjaro, wapi ambapo tuna vitu vingi vya kitalii, wajaribu namna ya serikali kuwawekea mazingira wezeshi, mazingira rafiki ya kuwekeza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tunaweza tukaja na kitu ambacho kama mtu anawekeza hoteli ya kitalii, tunaweza tukamwangaliaje kwenye kodi, kwa sababu wawekezaji wa nje wakija, kuna kipindi kinaitwa grace period ambapo wanampa kwanza afanye aone.
Mkapunguziwa vitu fulani ya. Apime.
Sasa tufike mahali na hawa wazawa tuwape, kwa sababu anawekeza hoteli za kitalii ambazo watalii watakuja kukaa.
Sawa. Ndio.
Hivi akijenga tukampa miaka miwili kwanza afanye tuone, alafu ndo tumpe kwanza kulipa hizi kodi zetu.
Sawa sawa.
Nadhani itavuta wengi kuwekeza kwenye hoteli za watalii wetu kufikia.
Ndio. Sawa.
Lakini niwaambie hata wakina mama wanaopewa dhamana, tusimwaibishe mama. Na ukiona mama ametupa wakina mama wengi dhamana, katuamini.
Sawa. Katuamini.
Sasa tusimuaibishe.
Sawa.
Kila mmoja kwa wakati wako uwajibike. Wapo mawaziri wanaofanya vizuri, utawaona hata mawaziri wetu wanawake pale hawajatuaibisha.
Sana. Sana.
Mimi wanawaambia kila siku, kwa naongea na Mheshimiwa Ummy nawaambia, yani mdogo wangu huwa anakuangalia saa zingine anakuonea huruma, lakini nasema pambana.
Sawa.
Kwa mimi bado naamini hawa kina mama wanaweza kufanya. Na kinachotufanya wakina mama tufanye, Mheshimiwa Sofia, ni kimoja tu. Huwa tuna aibu ya kuja kuonekana umefanya vibaya.
Tumekosea, umekosea.
Ndio maana hata benki niende kukopa mwanamke na mwanaume akaenda, mimi nitapewa haraka. Kwa sababu anajua mimi nitalipa.
Sawa. Sawa.
Sio nalipa kwa sababu nimefanikiwa sana, nalipa kulinda heshima yangu.
Naa. Heshima yako.
Lakini niwaambie wakina baba, wasiwazuie wakina mama. Wawe nyuma yao. Wawe nyuma yao kuwasaidia. Mke wako akiwa mwanasiasa, msaidie, mpe mawazo kwamba mke wangu hapa ukienda hivi, nenda hivi, fanya hivi.
Sawa. Sawa.
Asiwe na wasiwasi kwamba akienda kule ndo ataniacha, ndo atafanya nini. Ni vice versa, hata mwanaume si anaweza akaja akamwacha mkewe au akafanya mambo ya ajabu kwa mkewe.
Sawa sawa. Na wapo.
Ni kusimama na wote kusaidiana.
Tunafahamu kwamba sisi kama wanawake tuna haja ya kuwa mamenta, yani kuwasaidia wasichana wanaokuwa wanaotuona waseme. Mimi nakumbuka nilikuwa nasema nataka niwe kama Mongella, kwa sababu Mongella alifanya vizuri. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe na wanaotusikiliza, ndugu watazamaji, tunajipangaje kuandaa kizazi kijacho, wamama wajao?
Tuwe kioo kuanzia kwenye familia.
Sawa.
Tuwe kioo. Kwa mfano, umekuwa mbunge, mathalan niongelee kwa sisi wabunge.
Kama ulikuwa ni mcha Mungu, endeleza hiyo ili watoto waione kwamba kumbe kuwa mwanasiasa haikutoe kwenye kumcha Mungu.
Sawa. Akubadilishi.
Kama ulikuwa unapika jikoni, endelea kuingia kuwapikia, waone kumbe hii siasa ni kitu kingine, lakini unaporudi nyumbani wewe ni mama.
Unabaki kuwa mama.
Na afanya vitu vizuri, wengine waige.
Sawa. Mheshimiwa Janejelly, Rais amesema wale waliofukuzwa kwa vyeti feki walipwe. Wewe unalizungumziaje?
Mheshimiwa Mwakagenda, mimi hapo ndo mama ameonyesha ni uungwana. Na jana niliandika kwenye mtandao fulani tu, akatokea mtu akasema kwani waliopita wakuwa waungwana? Sikumjibu, lakini mimi nauona ni uungwana sana. Na mama ameonyesha kwamba yeye ni mzazi, ni mama. Ni kweli hawa walikosea, wakagushi vyeti. Lakini yawezekana kuna sababu zilizotokea za hapa na pale kugushi vyeti. Lakini hawa watu walichangia, walifanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi kwa kugushi vyeti, lakini walikuwa wanafanya kazi illegal kwa sababu walikuwa wamegushi vyeti. Na kweli sheria kuwatoa ilikuwa ni halali. Lakini turudi sasa ndani ya familia. Mtoto akikosea, kakosea, kafanya fujo shule, kafukuzwa, unamwacha au unatafuta shule nyingine? Sasa unahangaika utafute shule nyingine, umrekebishe kivingine. Kwa hiyo mama amekaa ameliona, na hili naweza nikasema ni malezi mazuri aliyopitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, kitu cha kwanza ni kujali haki za kile kinaowatumikia, na wenzetu ni wamekulia ni humo, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio kiko kwenye utawala, na vyama vya wafanyakazi wamekuwa wakiliomba sana ili kwamba kweli hao wenzetu walikosea, lakini huruma sasa iwaangalie, kwa sababu aliyefoji vyeti ni baba au mama mathalan, lakini kuna familia iliyokuwa nyuma yake ambayo kwa huyu kufoji vyeti akatolewa, wengine shule wameacha, wengine maisha yao yameharibika, wengine wamekufa.
Wengine wamekufa.
Kweli kosa umefanya, lakini linakuua. Kwanza wengine wamekufa kwa kihoro, naonekanaje huko kwenye jamii, nilifoji vyeti, imewaua. Lakini mama amekuja na kitu ambacho si rahisi mtu kukifanya, si rahisi mtu kakosa kafoji vyeti, lakini bado mama kawaza kwamba ile michango, unajua kwenye mifuko ya jamii tuna sheria. Mwajiri anakuchangia 15%, wewe unachanga 5%.
Ndio.
Sasa mama alicho ruhusu hapa sasa, ile 5% iliyokuwa inakatwa kwenye mishahara yao ikawekwa kule, basi
Wapewe.
wapewe kwa miaka ile waliokuwa wametumika kazini. Ni kitu cha kumsifu mama sana na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli wamefanya jambo ambalo yani mimi nashindwa kuliongelea. Siku ambavyo limetangazwa na waziri mwenye dhamana, tulikuwa kwenye kamati ya kilimo, nilitoka kwanza. Mimi niko kamati ya kilimo. Toka kwanza, kuna mbunge alinikuta pale nje akasema, Janejelly, mbona unaimba peke yako? Nikisema kitu alichofanya Mama Samia amenigusa. Yeye amefanya kuwalipa wale, lakini uelewe mimi ni mbunge wa wafanyakazi mle ndani.
Kwa sababu wewe ni msimamizi wao ndio maana unajisikia hiyo.
Kwa hiyo mimi kuna kiki fulani na umaarufu ambao amenipa wa bila kutegemea.
Lakini Janejelly, kufoji ni kitu kibaya.
Ni kibaya.
Unazungumziaje?
Ni kibaya, walikosea. Ni kosa la jinai, lakini serikali nayo ikaona huruma ikasema wakae pembeni bila kuwapeleka mahakamani, maana wangewapeleka mahakamani unafungwa kwa sababu umefoji.
Ndio.
Wakasamehewa hilo, wakakaa pembeni. Lakini mama amewapa msamaha wa pili kwamba kile walichokuwa wameweka kwenye mfuko basi hawa watu warudishiwe.
Sawa. Warudishiwe.
Ni jambo la kumshukuru sana. Ameonyesha kwamba yeye ni mama, yeye ni mlezi, kwa sababu kuna methali ya Kiswahili wanasema mtoto akinyaa mkono huwezi kukata, unauosha na unamkanya.
Kukata kutu.
Kwa amewakanya. Mimi nadhani wazazi wa aina hii katika maisha atakuwa anamwambia mwanae usicheze na vyeti vya shule.
Vya shule. Kama unasoma soma.
Kama unasoma soma. Naweza nikakupa mfano, kuna mtu alitoka na vyeti feki, lakini mwanae amekuwa kwenye 10 bora form 4. Ina maana kuna kitu alichokuwa anamwambia ndani kwamba soma ili vyeti vyako vije vikutetee, usitegemee vya kufinyanga finyanga, vya kuungaunga.
Vya kuunga unga.
Ukaharibu.
Tufanye kazi kwa weledi, tusiibie serikali, na serikali ina wajibu ya kutupa mafao tunayoyataka na wajibu ambao serikali nao kwa mfanyakazi. Anasema Janejelly, mbunge anayehakikisha wafanyakazi bungeni, kwamba hakuna kupewa kitu kama hujafanyia kazi. Tunaomba tuache kuwa wavivu, tupunguze visingizio, na hii inaenda hadi kwenye ngazi ya familia. Mtu anakuwa anashindwa, unakuwa na binti hajafanya wajibu wake wa kuosha vyombo, anasingizia tu, kwa sababu kusingizia kunaanzia kwenye ngazi ya familia. Tunakushukuru sana kwa kutembelea studio ya Ongea na Sophia Mwakagenda. Tumejifunza mengi kutoka kwako kama kiongozi, kama mbunge unayehakikisha wafanyakazi bungeni, lakini pia kamishna. Bunge lilikuamini ikakupa nafasi ya ukamishna na tumeona ukifanya kazi vizuri. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha tena kututazama katika kipindi kinachofuata cha Ongea na Sophia Mwakagenda kila Ijumaa saa 2 kamili usiku na marudio saa 12 jioni siku ya Jumamosi. Msikose kututazama. Karibu sana.